Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Septemba 22 mwaka wa 2025. Leo tunaenda kuiangazia mada inayosema nguvu ya upendo wa Mungu. Mada hii imejengeka katika kitabu cha Ayubu sura ya 22 ya 21. Neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa ajili ya upendo wa pekee uliotuonesha maishani mwetu. Asante kwa ajili ya nafasi hii ya pekee sisi kupata nafasi ya kujifunza neno lako siku ya leo, sio kwa nguvu, si kwa uwezo, bali ni kwa nguvu zako wewe. Hatujafanya chochote kuwa hapa, ila ni wewe umetuwezesha kuwa hapa. Wewe ndiye umetuwezesha tulijifunze neno lako. Tunasema asante. Ponya kuugua kwetu, zingatia tunavyoomba, ukatujalie mema yako sana mapenzi yako. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu. Amina. Yesu alisema, Baba mwenyewe awapenda. Ikiwa imani zetu zimekazwa kwa Mungu kupitia kwa Yesu, itathibitisha kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, iingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia. Ni kweli kwamba kuvunjwa moyo kutakuja. Lazima tutarajie majonzi, lakini tunalazimika kusalimisha kila kitu kwa Mungu, kiwe kikubwa au kidogo. Hawezi kutatizwa na kuongezeka kwa machungu wala kushindwa na uzio wa mzigo yetu. Ulinzi wake unaenea kwa kila kaya na kumstawisha kila mtu. Anajishughulisha sana na matatizo na huzuni zetu zote. Anazingatia kila chozi, anaguswa na kila hisia ya madhaifu yetu. Mateso na majaribu yote yanayotupata hapa yameruhusiwa kukamilisha makusudi yake ya upendo kwetu, ili tuushiriki utakatifu wake na hivyo kuwa washiriki katika ule ukamilifu wa furaha ambayo inapatikana katika uwepo wake. Biblia kwa maneno thabiti huweka mbele yetu umuhimu wa kupata kumjua Mungu. Petro anasema, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Na maandiko yanatusihi, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mungu ametuamuru, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Na mtume aliyevuviwa anatangaza kwamba pasipo utakatifu hapana mtu atakayemwona Bwana. Utakatifu ni mapatano na Mungu. Kwa dhambi sura ya Mungu kwa mwanadamu imeharibiwa na kukaribia kuondoshwa kabisa. Kazi ya Injili ni kurejesha kile ambacho kilikuwa kimepotea, na tunapaswa kushirikiana na wakala wa Mungu katika kazi hii. Na ni kwa jinsi gani tunaweza kufikia mapatano na Mungu? Tunawezaje kupokea mfano wake tusipopata kumjua yeye? Ni huku kumjua ambako Yesu alikuja ulimwenguni ili kutufunulia. Ufahamu mdogo ambao wengi sana wamekuwa nao juu ya tabia tukufu na cheo cha Yesu vimedhoofisha uzoefu wao wa kidini na kwa kiasi kikubwa wamezuia ukuaji wao katika maisha matakatifu. Dini binafsi miongoni mwetu kama watu iko katika hali duni mno. Kuna dini ya mtindo zaidi, ya urasimu zaidi na ya ulimini tu, lakini dini thabiti na imara lazima iletwe katika uzoefu wetu wa kidini. Kile tunachohitaji ni kumjua Mungu na nguvu ya upendo wake kama ilivyofunuliwa katika Kristo kwa ufahamu halisi. Lazima tuyachunguze maandiko kwa bidii, kwa maombi. Lazima uelewa wetu uhuishwe na Roho Mtakatifu, na mioyo yetu lazima iinuliwe kwa Mungu katika imani na tumaini.
na kuendelea kuimba sifa. Testimonies for the Church, gombo la 5, ukurasa wa 742 hadi 744. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Septemba 22, mada ikisema nguvu ya upendo wa Mungu. Na kwa nukta hiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili zuri siku ya leo, nguvu ya upendo wa Mungu. Tunapokuwa tukitafakari uzuri wa somo hili, tupate wimbo kutoka kwao Iringo SDA Choir wanaposema anabadilisha. Mungu atubariki sote, neema yake idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.
Kweli walibadilishwa, walipomtafuta Yesu, walipata badiliko, walipokea uwezo, kweli walibadilishwa, walifanana na Yesu siku zote za maisha, maisha yao ya kale yalibadilishwa,